Basi tunaendelea na kipindi chetu, kipindi cha Kwaresma, siku 40 za mfungo mtakatifu ambazo Mama Kanisa anatupatia sisi kila mwaka kama mojawapo ya mafumbo katika kanisa letu, ili kumwezesha Mkristu kujirudi na kurudisha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza tulilosomewa asubuhi ya leo, tunakutana na Wananinawi. Na hawa ni watu waliokuwa wa shingo ndefu, walikuwa ni watu ambao walijaa uovu, walikuwa ni watu ambao hawakumwogopa Mungu wala mwanadamu. Lakini alipoingia Yona akiwashawishi ama akiwafundisha maana ya toba kamili, inasemekana siku ya kwanza hawa walifungua masikio yao na wakaacha njia zao mbovu na kumrudia Mungu. Na tendo hilo likamguza Mwenyezi Mungu mpaka akatubu ule uovu ama ule uharibifu aliyokuwa amekusudia kuufanya. Ndugu zangu katika Kristu, kila mwaka na kila wakati tunaendelea kukumbushwa jinsi ya kurudisha urafiki wetu na Mungu kwa njia ya sakramenti ya kitubio na haswa kwa njia ya kipekee ya kipindi hiki cha Kwaresma. Lakini mwanadamu anajua au Mkristo anajua kwamba utachagua leo, unasema leo nitatengeneza na Mungu, nitamfuata Mungu, kesho yake unaanguka. Ni kuanguka na kufanya nini? Kuamka. Kama ni mama mbea, unasema wiki hii sitapayuka payuka huko mtaani, lakini pindi unavyoendelea kunyamaza ndivyo unavyoendelea kupata hamu ya kupatia watu umbea. Na ndio unapata watu wakuja kupatia umbea na wewe unaenda kupeleka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unapata kuna dhambi, kuna kadhambi fulani unajaribu kuacha kila mara, lakini hakakuondoki. Hako kadhambi kana kuandama kila sehemu. Askofu mstaafu wa kule Arusha, Askofu Leburu, juzi alipokuwa anaelezea kuhusu kubadilika au kubadili mwendo, kumrudia Mwenyezi Mungu, alitoa mfano mmoja. Na mfano huu aliotoa ni mtu anayesafiri. Tuseme ni mtu yuko Nairobi, anataka kwenda Mombasa. Na anataka kutembea hadi Mombasa. Ama tuseme ana gari lake la binafsi. Na anaanza safari kutoka Nairobi. Lakini anapoanza safari, badala ya kuchukua barabara ya Mombasa Road, anachukua barabara ya kwenda Nyeri. Anaenda, anafika hapo Keno. Anapata wamama wanauza maembe. Anaegesha gari, ananunua maembe. Wamama wanamuuliza unaenda wapi? Anasema naenda Mombasa. Wamama wanamuuliza hii barabara itakupeleka Mombasa? Anasema ndio. Ai, mbona ni kama umekosea? Anasema hapana. Naenda wapi? Mombasa. Anaendelea na safari, anaendelea na safari. Akifika pale Karatina, anasikia anataka kunywa chai. Anaingia kwa hoteli, anapewa kikombe cha chai. Wanaanza kuongea na waiter, waiter anamuuliza unaenda wapi? Anasema naenda Mombasa. Na umetokea wapi? Nairobi. Anamwambia, mbona ni kama umekosea? Anasema hamna. Sijafanya nini? Sijakosea. Naenda wapi? Mombasa. Anaendelea, anaendelea, anafika Nyeri mjini. Nyeri mjini lunch inafika, lunch time inafika. Anaingia pale, anampata mama mmoja ametengeneza mukimo vizuri na maharage, anampakulia, anaanza kula. Akiwa anakula wanaongea. Anamuuliza unaenda wapi? Anasema naenda Mombasa. Mama anamwambia Mombasa umetokea wapi? Nairobi. Mbona ni kama umekosea? Tumsifu Yesu Kristo. Mbona ni kama mtu huyo akiendelea na hiyo barabara aende mpaka Nyahururu, aende mpaka Nakuru, afike LD, aende mpaka Busia, atafika Mombasa?
Umekosea.
Na akiwa hapo Nyeri asikilize alivyoambiwa na huyo mama, ni kama umekosea.
Na alisikia wamama wa Kenya walimwambia umekosea, Karatina akaambiwa umekosea, Nyeri ameambiwa umekosea, aanze kurudi nyuma. Lakini afike hapa Githurai agongwe na lori afariki akiwa anarudi kwenda wapi? Mombasa. Huyo mtu atakuwa kwenye mapenzi ya Mungu? Atakuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Kama amefika Nyeri akaambiwa umekosea akaanza kurudi, na amefika Githurai amepigwa na gari amefariki, atakuwa kwenye mpango wa nani? Na akigongwa na gari akiwa Elodi anaenda Mombasa, atakuwa kwenye mpango wa Mungu? Ndivyo ilivyo na mambo ya kubadilika. Baadhi yetu tunasema, Father, nimechoka kutubu dhambi hii, na mkituona kwenye sanduku la maungamo mnasema mimi kama ni Father Steven sitaenda kwa sababu tulikuwa naye kwenye kitubio na alinipatia lecture ndefu sana na sijabadilika. Kwa hivyo ukimuona anasema sirudi huko, nataka father mpya ambaye hajasikia dhambi hii. Tunaelewana eh? Na kwa hivyo huyu mtu anasema sitaenda maungamo kabisa, na ile dhambi inaendelea kukolea. Huwa tunasema njoo kwenye kitubio kila wakati. Mwenyezi Mungu aone bidii yako, aone unajaribu, aone umeng'ang'ana, aone umepambana, na hapo msaada wako utaingia. Hata ukianguka siku hiyo utakuwa kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Adui ana njia ya kutufanya tusitubu. Ana njia ya kutufanya tusiingie kwenye toba kamili. Anatuambia Mwenyezi Mungu ni adui yetu. Umefanya hii dhambi, Mungu hatakusikiliza. Na kwa hivyo, kwa sababu una lile pengo la kujazwa na Mungu, unaendelea kutafuta. Dhambi ya umbea inabadilika inakuwa kitu kingine. Mwisho wa siku inakuwa ni dhambi ya mauaji. Na hapo, kwa sababu siku zinaendelea na hakuna mtu anajua siku ya Bwana, Bwana atakapokuja unafumaniwa na unakuwa hauna jipya, hauna kitu cha kufanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa toba, toba kamili, siku 40. Maana ya 40 ni ukamilifu, siku kamilifu, siku 40. Mama Kanisa amesema tutatembea pamoja ili tuweze kubadilika, tubadilishe nyoyo zetu, mioyo yetu migumu tuibadilishe, na Bwana akawe Mwokozi katika maisha yetu. Wengine wetu tunatafuta ishara. Wewe unakuja wakati mwingine mtu amekuja na shida kwenye ofisi ananiambia, Father, niko na shida. Unampatia maombi. Anambia tutagonga maombi ya siku 9. Anaenda anagonga siku 7 ama anagonga hizo 9, hajaona kitu. Anasema potelea mbali, hizi sala sitasali tena. Kwa sababu anafikiri Father alikupatia sala hiyo ni magic, na magic lazima ifanye kazi. Hapa hakuna magic. Yesu amesema hakuna ishara nyingine itakayotolewa kwa kizazi hiki chetu kiovu isipokuwa ishara ya Yona. Aliingia siku moja na watu wakafanya nini? Wakabadilika. Baada ya kuwa kwenye tumbo la nyangumi ama la huyo samaki mkubwa siku 3. Kristo ashaingia kwenye tumbo la kaburi siku 3 na amefufuka. Hakuna ishara kubwa kama hiyo ya Bwana kutundikwa juu ya msalaba kwa ajili yetu. Tunaelewana? Na tumeambiwa watu wa Ninawi na huyu malkia wa kusini watakuja na kusimama na watatuhukumu kwa sababu wao walisikia tu kitu kidogo wakabadilika. Siku tuna siku 40, mwaka baada ya mwaka, na sakramenti za kanisa zimejaa. Bado tunatafuta ishara, bado tunatafuta miujiza. Tunasema Bwana, kama hatutaona sanamu ya Mama Bikira Maria ikitoa machozi kwa sababu ya uchungu wa dhambi zetu, hatutaamini. Mama wa CW, nasikia mna tabia za kwenda Subukia ya mkitaka kumuona Mama Bikira Maria, msipomuona unasema hata sitarudi huko, hatukumuona. Hatukufanya nini? Hizo ishara, ishara, msitafute ishara. Ishara kubwa iko hapa katika sakramenti ya Ekaristi. Tunaelewana? Ishara kubwa iko wapi? Tumetoka kumwabudu Yesu Ekaristi na sadaka hiyo inatolewa upya tena kwa ajili yetu. Basi tutubu dhambi zetu, tubadilike kila itwapo leo, kwa sababu kesho ni ahadi na huenda isifike.